Rita Mose, Runinga Citizen.
Vijana waliokuwa wakitafuta ajira ughaibuni kupitia kampuni ya First Choice wanaendelea kushinikiza kampuni hiyo kuwarejeshea fedha zao. Vijana hao kutoka kaunti ya Nandi wamejitokeza kusema kuwa bado hawajapokea fedha zao licha ya kampuni hiyo kutangaza rasmi kuwa wamelipwa vijana wapatao 427. Mkurugenzi wa kampuni hiyo Judy Jepchirchir ameshikilia kuwa wote ambao walituma ombi la kurejeshewa fedha zao tayari wamepata fedha hizo.
Baadhi ya vijana waliokuwa wanasaka kazi wanadai kuwa kampuni ya First Choice haijawarejeshea fedha zao na kwamba hundi waliopewa haina pesa.
Hatujalipwa bado, ni ile tu mambo ya bouncing check ndio inaendelea bado. Tunapata check yenye ina bounce, unapewa check, unaambiwa ati inamajua after one month, sijui 3 days. Check kawaida inakuanga 3 days, lakini sasa hii yake ni one month hivyo hivyo. Mimi mwenyewe personal niliuza pikipiki yangu, nilikuwa nafanya boda boda, na sasa sina pahali pengine pa kupata pesa.
Ili cancel December. After nime cancel December, wakaniambia niende for 90 days. 90 days imeisha. So from hapo, so 90 days ili mature on tarehe 2 mwezi wa 3 mpaka saa hizi. I've been stepping that office karibu kila siku kila siku, but hakuna kitu ya maana yenye wananiambia.
Siku ya Jumatatu katika kikao na wanahabari, mkurugenzi wa kampuni ya First Choice Judy Jepchirchir alitangaza kuwa zaidi ya vijana 448 walikuwa wamerejeshewa fedha zao.
We are saying we didn't manage to take every person to Qatar as we had agreed, and we had an application. Despite that, those who managed to go were 827. Those who didn't go, they were 1,184. The 1,184, 445 have been refunded back. The remaining are still on the progress. They came and changed and said they want to go for a long time. So we are still on the progress of still serving our people who want to get jobs outside the country. And you know now unemployment is a huge problem within the country. And therefore we are trying all our best to ensure that those who are still having interest with us, we can secure an employment for them.
Mkurugenzi huyo vilevile alitangaza kuwa yuko tayari kujiwasilisha kwenye kamati ya seneti ambayo inachunguza sakata hiyo na kwamba hakuna chochote anachoficha.
For facts finding, niko tayari kukaa na wanachama wa Labour katika Senate na kuwapa kwa uwazi facts about our company na watu wenye wamerudishiwa pesa zao. Na nimeshafanya hivyo mpaka nikaandikia clerk wa Senate all the list of all the people that have been refunded, the mode of payment and the receipts. We already submitted before the Senate.
Daniel Korir, Runinga ya Citizen, County ya Nandi.
Kwingineko, chama cha walimu nchini KNUT kimetishia